Na mtazamaji wa Cawabe Sports, na hapa tuko na mshabiki Lia Lia, mshabiki maarufu wa Simba Sport Club. Mchungaji hapa leo naenda kuangazia mambo mbalimbali ya kisoka. Tunajua show za CAF Confederation zinaendelea huku Simba Sport Club akiwa ni mwakilishi pekee kwenye taifa letu la Tanzania. Mchungaji, mambo vipi?
Mungu ni mwema sana.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Pengine ile project ambayo ilikuwa inapikwa sasa inaanza kufanya matunda yake, mnaanza kuyaona vijana.
Sasa hivi inalipa. Inalipa na inatia moyo. Kwa hiyo tutaendelea kulipa zaidi hapa. Maana Simba mipango aliyoweka ndio imeshaanza kuonekana. Na mwalimu aliyomtafuta ili aje isaidie Simba, matunda yake yanaonekana. Kwa hiyo tusubirie siku ya kesho aende akatimishe safari yao.
Pengine Simba Sport Club mnaenda kucheza na Bravos do Maquis ambao kwenye uwanja wake wa nyumbani unaonekana na concede kuanzia goli 2 na kwenda juu, na Simba Sport Club kwa siku za hivi karibuni hususan kwenye mechi za away, hususan mechi ambayo iliyotamatika dhidi ya Constantine, mlionekana safu ya ulinzi kufanya makosa. Unaona wanaenda kumuuliza tena maswali Mwalimu Fadlu.
Forward inafanya kazi yake, maana inafunga. Ndio maana Simba iko kwenye mashindano mpaka leo. Sasa watu wana tabia moja, wao wanafikiria eti timu ikicheza ishinde goli 5, 4. Huo sio mpira huo. Kitu kinachotaka timu ipate ushindi ivuke basi. Hapo maisha mabaya sana. Mpaka mtu anafikia hatua anakuambia Simba yuko vizuri eti kwa sababu inashinda goli moja moja. Sasa unataka ashinde magoli mangapi? Ushindi kuanzia goli moja, chapata goli moja basi. Sasa kuna watu ambao sio watu wa mpira wanakuambia eti Simba mpaka ishinde goli 5. Eti Simba tunayoitaka hujaiona. Sasa unataka Simba ya design gani? Kwa hiyo ni watu wengi sana, baadhi yao hawajui mpira.
Pengine Simba Sport Club sasa hivi vijana kama wanakimbia sana hivi.
Wana energy kubwa. Kama wana energy kubwa mpaka waje wachoke ni miaka miwili mitatu. Maana ni vijana bado wadogo. Hii ndio itakayosaidia Simba kufanya vizuri kwa muda mrefu zaidi. Kwa hata ushindi wa kesho Simba amefungwa, yani kesho imetokea sana. Simba anashinda anatoa sare mechi ya kesho. Kutokana na aina ya wachezaji tulionao na ukubwa wa Simba. Timu tunayocheza nao ni ndogo sana. Ila watu wameipamba Bravo, Bravo imefungwa. Walianzia na ile timu Waarabu wale wa Tunisia kule kwa mtakoma wamefungwa. Sasa hivi wamehamia Bravo, Bravo ile inashinda kila mechi. Kesho tunawafunga. Kwa hiyo hakuna timu ambayo ilikuwa ngumu kama Libya Tripoli. Lakini Simba aliweza kupata sare ugenini. Kwa hiyo mechi ya kesho ni ya ushindi wala haina shida yoyote.
Pengine Simba Sport Club kwa namna moja au nyingine ni kama tayari mguu mmoja uko ndani ya robo finali, mwingine uko nje. Mama Samia Suluhu Hassan anasema uzalendo, mnasapotiana. Vipi hilo swala kwako limekaa kaje kusapoti upande wa pili na wenyewe kuhakikisha timu zetu zote mbili zinaenda robo finali?
Ingekuwa jambo zuri, lakini sasa mwenzetu yeye alishakosea katika mechi ya nyumbani. Ile mechi ya nyumbani angeshinda ingeleta afadhali. Bahati mbaya mechi ya nyumbani alishapoteza. Sasa kwenda kushinda ugenini tukitegemea mechi na Mazembe, labda atashinda ugenini naye katoa sare. Kwa hiyo sasa ni mtu ambaye tushamkatia tamaa na sisi. Ni mtu ambaye anaonekana na uelekeo tena. Yeah.
Kwa hiyo mkishamkatia tamaa,
Tushamkatia tamaa. Sasa kama nyumbani ushindi, nje unategemea utapata point, huwezi kupata point.
Alishinda dhidi ya Mazembe, soka lilipigwa sio poa.
Ni nyumbani tunataka mechi za nyumbani ashinde zote. Sasa ile mechi ya kwanza alifungwa. Kwa hiyo dalili ya kupata ushindi ugenini inakuwa ni ngumu sana. Ndio maana tunakwambia si Yanga hatuna maisha. Kwenye mashindano mimi naona kama hata kuwepo tena.
Mapema hivi mbona mchungaji unamkatia tamaa mapema sana?
Ila kama umeshindwa kumfunga hapa, wewe unataka kumfunga, kwao ndio atakuacha kukufunga. Ile akakufunga mbili hapo, unaenda kukutana naye unategemea nini? Kwa ndio hivyo.
Pengine Ibenge kama kashapita hivi.
Hata akipita yule anataka aweke rekodi. Wenzetu tofauti na sisi. Kapita na anatafuta nafasi ya kwanza. Maana nafasi ya kwanza anaweza akaikosa vile vile. Akisema mechi ya Yanga ashafungwa. Kwa hiyo ni mechi ambayo anahitaji kushinda. Wewe kesho utaona mziki wa kesho, utaona
Kuna watu watakimbiana Jumatatu.
Ndio hivyo, mziki wa kesho utaona. Kwa hiyo kwa ujumla Yanga hayupo kwenye mashindano. Elewa hivyo.
Rasmi.
Hayumo. Maana kamisha ratiba tu. Utakuja kuniambia. Kesho mechi haiwezi kushinda ile. Kushinda kwake sare. Yeah.
Akashinda.
Kushinda kwa Yanga ni sare. Lakini kupata point 3 ni ngumu sana.
Wala.
Ngumu sana.
Pengine hapo hapo watu wakienda mbali sana wakamfanisha magoli ambayo aliofunga Mzize, wakasema ni sawa na mastraika wote wa Simba Sport Club, wakizungumzia kina Mashaka, Ateba na Mukwala.
Sasa si magoli ya kawaida tu. Ni magoli ambayo yana muendelezo. Ni mtu ambaye alisema ngoja nijaribishe na akafunga, lakini sio kusema eti moja kwa moja eti ndio goli la kusema kwamba kila siku anafunga vile, hapana. Inawezekana hivyo funga vile anaweza asifunge goli tena. Kafunga magoli ya kawaida. Ni magoli yale ni ya kawaida sana. Ni mtu siku zote kama umekuwa mchezaji, unasema kipa katoka, ngoja nijaribishe, ile ngoja nijaribishe. Ndio ikakubali.
Pengine ile patapotea hiyo.
Kwamba ngoja nijaribishe.
Na mwenyewe hakutegemea kwamba itakuwa goli. Kajaribisha na ikakubali, ndio mpira ulivyo.
Ahoua kwenye kiwango bora sana sasa hivi. Assist 3 goli 2.
Ni mchezaji ambaye anaonekana na mwendelezo. Kwenye ligi ana mwendelezo, mechi ya kimataifa ana mwendelezo. Ni mchezaji wa pili kwenye magoli kwenye ligi ya kombe la shirikisho. Kwa sababu gani? Yeye ana uwezo alionao au na umri wake ni vitu viwili tofauti. Ni kijana mdogo sana, lakini uwezo anaoonyesha ni mkubwa sana. Kwa hiyo tunaonyesha ndani ya miaka miwili mitatu ataisaidia sana Simba. Na simuoni kubaki Simba, Simba atamuuza yule.
Msimu huu.
Ya, baada ya msimu kuisha huu. Kwa sababu timu nyingi zinamtolea macho sana sasa hivi. Ni mchezaji ambaye anaonekana na kitu. Ya.
Pengine afisa habari wa Young Africans alisema pointi 4 ni bora za CAF Champions League, sio sana pointi 9 za CAF Confederation.
Kwa hivyo naye anajifurahisha tu. Amekuona wapi 3 na 9 ikawa sawa. Ni mtu ambaye anajaribu kuweka tu washabiki wake sawa. Na mimi natamani kesho tu atoke tu ili maneno yasiwepo kwamba anaenda anaenda anaenda. Atoke abaki mmoja ambaye ndo kazoea kwenda robo finali. Yanga yeye kaja kudandia tu treni kwa nyuma, hajazoea mambo haya. Haya ni mambo ya Simba. Kwa hiyo tunataka kesho atolewe ili huyu aendelee na mambo yake. Arudi kwenye ligi yake aliyozoea.
Hapo hapo mchungaji, tukija tukaangalia kwa kosa ambacho mlichokuwa nacho sasa hivi kinaonekana kupata matokeo sehemu yoyote. Simba Sport Club unaiona ikifika kwenye yale malengo ambayo watu wengi sana walikuwa wanalilia kuleta kikombe hapa cha CAF Confederation. Maana yake wenzenu wanaleta medali.
Sisi nyinyi watu hawajaelewa. Shida ya Simba nataka ifike robo finali ile aliyozoea. Sisi tumesha maintain. Nataka tu maintain nafasi yetu robo finali. Hata ni miaka 10 back to back robo finali. Ikitokea Simba kaenda nusu, sawa. Ameenda finali chukua kombe, sawa. Lakini lazima tufike robo finali. Kwa hiyo mikakati yetu hiyo kwamba kuhakikisha Simba anafika robo finali.
Pengine
Never miss. Kila mechi tunakuta, kila msimu unaokuja robo finali tufike. Ikitokea kachukua ubingwa haya, kafika nusu finali haya, lakini robo finali lazima twende. Ni heshima kubwa.
Simba Sport Club asipofika robo finali kuna mtu akulaumiwa?
Hakuna mtu kulaumiwa kwa sababu bado tunatengeneza timu. Simba ina option mbili. Aende asiende, lakini bado siko kwenye mpango. Ndio maana tunamsifia mwalimu wa Simba. Wageni wachezaji 12, 14 wapya wamekuja wameclick ndani ya Simba. Simba imeonekana ina muda mrefu, lakini ndio Simba ambayo bado ina wakati, inatengenezwa stage by stage. Na Simba bado haijaonekana kwamba ni tishio kwa sababu wachezaji wapya, lakini ndio inashinda hivyo, inaondoka.
Ndio inaondoka moja moja inaondoka.
Ndio moja hivyo hivyo naona inaenda. Umeona kwenye ligi wanaongoza ligi, huko wanafanya vizuri. Maana sifa zimwendee mwalimu, anaonekana na kitu kizuri ya ndani ya Simba.
Pia Mpanzu pale alionyesha vitu kwenye mechi yake ya kwanza ya kimataifa dhidi ya CS Sfaxien.
Bado hiyo ataonyesha mambo makubwa sana siku zijazo. Winga ya kwake na winga ya upande wa pili. Winga upande wa pili ya Kimnenis na ya kwake watasumbua sana barani Afrika. Watasumbua sana. Mtoto kuambia maneno yangu. Simba itasumbua sana barani Afrika. Wewe niambie Simba mpya hii haina hata mwaka. Hata miezi 6 bado haijafikisha. Ndio inafanya yote haya. Je, ikifikisha mwaka itakuwaje?
Watu watakimbia.
Itakuwa ni hatari. Ni Simba ambayo inaonekana inakuja kuwa tishio barani Afrika kwa wachezaji vijana. Baya zaidi sasa hivi kwa kina Ahoua wako vizuri. Akajefa wako vizuri. Huyu ukimwangalia mtu kama Mavambo yuko vizuri. Mtu Kagoma yuko vizuri, Ngoma yuko vizuri. Beki huku na huku, kipa. Yanga. Simba waya chatu.
Simba raha sana.
Na kwamba Simba itatisha sana barani Afrika. Maneno haya hifadhi, utasema mchungaji alisema. Kama nilivyowaambia Yanga kiwango kimeshuka, watu hawakunielewa. Lakini sio mmoja kuelewa sasa hivi. Yeah.
Pengine mchungaji Kagoma anachokionyesha ndio maana upande wa pili walikuwa wanatembea sana na mikataba yake.
Kagoma kweli Yanga alikuwa na hamu kumuungania. Simba kumpiga bao kweli waliingia front. Ni mchezaji ambaye hana doubt. Ni mchezaji ana vitu vyote. Namba 6 asili ambayo inaweza katawanya mipira ikafanya kila kitu. Kwa hiyo kwa ujumla tumepata namba ambayo ni bora. Namba 6 tumeitibu ambayo tumeitafuta kwa miaka mingi kupata namba 6 tumeipata na sasa hivi Simba imetulia. Yeah.
Pengine Mavambo alianza vizuri sana msimu ila sasa hivi anaonekana kupewa dakika kuanzia 75 na kuendelea.
Ushindani wa namba ni mkubwa sana. Kumbuka Ngoma ni mzoefu. Kaja karudi Ngoma yule wa miaka ya nyuma. Uzoefu wake akicheza na Kagoma pale pana muunganiko mkubwa sana. Kwa hiyo unakuta Mavambo na tena jitahidi anaweza kufikia hatua akakosa namba kabisa.
Mavambo huyu mlikuwa mnamtaja?
Nakwambia anaweza akakosa namba kwa sababu ukimwangalia Kajefa, ukisema mchezaji Kajefa na yule lazima uanze na Kajefa. Kwa hiyo Kajefa sasa hivi hajacheza, lakini siku ukimuona tena Kajefa utamuona ni mpya. Kwa hiyo Simba Sports Club kwa design wanaoendea kuanzia winga kulia na kushoto, ukiangalia mastreka Simba itatisha sana. Ukiangalia namba 10 ndio usiseme. Simba itatisha sana barani Afrika.
Kwa hiyo Mavambo itaweza kuwa chaguo la 4 kwenye midfielder.
Na unaona anaanzia benchi.
Tena dakika 80 ndo anaingia. Maana inaonekana kama sio chaguo la kwanza la mwalimu. Chaguo la mwalimu wa kwanza anajulikana. Kwa hiyo ndio hivyo. Ukiangalia namba 2, mtu kama Valentine Naum ni kijana mdogo, ana umri mdogo. Ukiangalia kule upande kwa na Kijiri, Simba imeenea kila sehemu. Namba 9 ukimtoa Ateba, bado kuna mchezaji mwingine anaitwa sio Ateba tu. Kuna Valentine, kuna Mashaka naye yupo. Watu wanamsahau, ni mtu ambaye ana magoli mawili. Kwa hiyo muendelezo ni mzuri, timu nzima imeenea. Yaani Simba kwa ujumla ina kikosi kipana sana.
Lakini ile tumalize na ili soka maziwa soka asali unaliona sasa hivi.
Simba inafurahisha hata kuiangalia sasa hivi. Simba inaleta raha, afu Simba inashinda. Mbaya zaidi kwamba Simba mfumo ambao mwalimu ambao anautumia sio timu ya kufunga magoli mengi. Hairuhusu magoli mengi afu inashinda. Ni goli moja moja lakini inafanyaje? Inashinda. Ni mfumo ambao mwalimu amekuja nao mpya, ambao mfumo unawasumbua mpaka wachambuzi. Wachambuzi wanakuambia Simba maana haieleweki. Lakini baadaye maneno yanayoishia Simba inashinda na wanakosa cha kuzungumza. Simba tumepigwa vita sana. Simba imepigwa vita kuanzia hata baadhi ya waandishi wa habari. Oh, haiwezi kwenda kokote, haiwezi kufanya nini? Imeongola vibaya, lakini mchungaji wa Simba ameamua kutembea na Simba kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo sasa hivi mwacheni mchungaji afurahi. Yeah.
Pengine Simba Sport Club imewavua nguo hivi wachambuzi wengi, manake ukija ukaangalia walikuwa wanaiongezea sana, walikuwa wanaongea sana negative, afu yenyewe inakuja kuwapa kitu positive.
Ya tofauti. Waandishi wa michezo, redio maarufu zimeiponda sana Simba. Lakini Simba walibaki na Mungu. Walibaki na mchungaji ambaye kila siku anaiombea Simba. Simba mimi mpaka leo sijala leo, nimefunga. Na kama nifungia timu, mbona sasa hivi nazidi kupungua?
Naona.
Napungua kwa sababu ya klabu ya Simba. Klabu ya Simba inanikondesha. Kwa sababu jukumu nililopewa kwamba nihakikishe kwamba Simba inacheza fainali kombe la shirikisho. Na Simba inachukua upande wa ligi. Baada ya kuchukua hapo na uchungaji na mambo ya Simba nasimama. Simba akichukua kombe la ligi na kombe la shirikisho, mimi nitasimama kuongelea mambo ya mpira. Nitastiki kwenye mambo ya dini.
Tuachana nalo.
Nitastiki kwenye mambo ya dini. Ila kwa muda huu lazima nitafanya nifanyalo, nitatumia hila, njia yoyote nitaitumia mpaka Simba anashinda.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.